Bwana, leo story inaangukia nchini Ivory Coast. Tunafahamu kwamba Grand P ni msanii ambaye anafanya poa sana katika mziki na vile vile katika nchi yao ya Ivory Coast. Lakini tunafahamu kwamba Grand P yupo katika mahusiano na mwanadada hapa anamzungumzia Lil Doxy. Na mahusiano yao tunaweza tukasema kwamba yamedumu kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi kuna kashetani kameingia katika mahusiano ya jamaa kati ya Grand P pamoja na Lil Doxy. Tunafahamu kwamba mahusiano mengi yanakuwa yanaanza na mbwembwe nyingi sana, kuonyeshana katika mitandao ya kijamii, kufanya vitu kibao, kila mtu anaviona, lakini mwisho siku tunaona mahusiano hayo yanaanzia kwa mbwembwe nyingi, yanakuwa yanaishia kati, yasidumu. Kidogo unaweza tukasema kwamba mapenzi ambayo yanadumu kwa sasa hivi katika dunia sasa hivi, miezi 6, miezi 9, mwaka mmoja, miaka miwili, unaweza kusema kidogo hawa wamejitahidi katika penzi lao. Lakini ndivyo ambavyo kwa sasa hivi katika sali ya tatu ndo maisha ambayo yalivyo. Wanasema dunia kidigital kwa sasa hivi. Ukianza leo, tunaachana leo, alafu kila mtu anaendelea na mambo yake. Yes. Kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa namzungumzia Lil Doxy, amepata kuandika na kuanza kulalamika kuhusiana na penzi lake kuonekana kwamba kwa sasa hivi Grand P amjali, aonyeshe mapenzi ya dhati kwake, na vile vile kama anamkataa vile, apata kulalamika hivyo. Lakini Grand P kukaa kimya, akaamua kuingia studio na kuamua kumwandikia wimbo mpenzi wake na kuzungumza kupitia ukurasa wake na kuandika na kusema kwamba mapenzi yangu yaende kwangu, wewe ndiye mzuri zaidi ulimwenguni. Kwenye moyo wangu nitaandika jina lako ili nikufikirie milele. Furaha yangu ya kweli ni kuwa na wewe, wewe ndiye upendo wa maisha yangu. Jua ni la kila mtu, lakini wewe ndiye jua langu peke yako. Wewe na mimi si kwenda kituo. Kaandika hivyo kupitia ji yake hapa na Grand P, lakini akaamua kuweka na kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli anampenda na kumthamini mpenzi wake. Hebu tazama wimbo huu ambao Grand P amepata kumwandikia mpenzi wake na kuutunga vizuri kabisa, mashairi ambayo ukiyasikiliza unaweza kusema kweli da, kweli mapenzi haya kitu ambacho sio poa. Grand P ameandika wimbo wapo na kupiga piano yake vizuri kabisa. Hebu mtazame, lakini kitu kimoja nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na
Bonjour, bonjour, bonjour. Je chante. Ça c'est ma femme. Je chante pour ma femme. Et aussi, écoute ça. Je ne vais pas faire exprès. Écoute la musique là. Je chante ça pour toi. Ah, ne faut pas toi. Lucie, c'est toi qui es mon amour. C'est moi qui je vais te marier. Lucie, il ne faut pas écouter les gens qui ont l'eau. Mon nom, chérie Coco, chérie. Et Lucie, t'es mon nom, moi je danse canon.